Hana material wala vifaa.
Hata local materials hana.
Si umeona kazi? Hata local materials hakuna.
Hata mchanga.
Material yako wapi? Hata mchanga uko wapi? Hata mchanga uko wapi? Muiteni huyo mjamaa wenu waje. Simenti ile. Mifuko mingapi? Eti mkurugenzi kwa kazi yenu ni simenti ile. Yaani hiyo itakuwa kwenye zahanati pale.
Kituo zahanati au darasa moja la kufundisha.
Yaani mradi wa bilioni 6 hapo ndio unasema ni simenti ile. Hamna kitu, yaani hamna kitu, hamna kitu. Hapo serious.
Na tumeweza kukabidhiwa site tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka huu. Mpaka sasa hivi muda ambao umeshapita ni siku 134 na siku zilizobaki, kwa sababu tulikuwa na siku 450, tumebakiza siku 316. Kwa haraka haraka ina maana kwa kiasilimia tukienda, muda ambao umeshapita kwa sasa hivi ni asilimia 29.8 ya muda, wakati kazi iko 1%. Kwa hiyo tuko nyuma ya muda na kuna changamoto mbili tatu ambazo zimetupelekea sisi mpaka kuweza kufika hapa.
Tuambie mna changamoto gani, kwa sababu ni mradi ambao tunautegemea na kuutarajia.
Ndio.
Tumetoka tu hapo chini kidogo, wananchi wametukamata mashati wanataka maji.
Ndio.
Sasa huko hapo kutuambia kwamba mna changamoto kidogo mbili tatu, asilimia 20 na ngapi ya muda?
Ndio naenda kuzisema. 29.9.
29, karibu asilimia 30.
Ndio.
Nyinyi mradi mna 1%. Kwa nini?
Kuna changamoto ya kwanza ambayo ni delay in advance payment. Kwenye mradi huu tuliomba kupewa advance payment ya shilingi milioni 919 na tumeomba toka mwezi wa 8 tarehe 3 mpaka sasa hivi hatujapewa. Tumefuatilia, kumekuwa na changamoto huko hazina, lakini sasa na sisi imetubana kwa sababu kuja kupata hiyo advance payment huwa kuna advance payment guarantee, na maana tumeweka cash cover ya milioni kama 120 ili kuweza kupata hizo guarantee ambazo zinatufanya sisi tuweze kupata advance payment. Kwa mheshimiwa, ukiangalia hiyo milioni 120 ingeweza kuiweka kwenye kazi kidogo ingeweza kunisaidia.
Bado advance payment waliwasilisha guarantee tarehe 3 mwezi wa 8, na siku hiyo hiyo tuliandika barua kwa ajili ya kuwasilisha kwa mkurugenzi mkuu, na wakati wa ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Maji alielekeza alipwe, lakini kumekuwa na changamoto ya kuchelewa kidogo. Last week walituahidi kwamba kabla ya tarehe 10 watatanguliza shilingi milioni 583 out of 919. Ile 300 na point itakayokuwa imebaki watamalizia mwezi ujao. Kwa hilo tunaendelea kulifuatilia kwa ukaribu, lakini pia sio kigezo sana cha yeye kutoendelea na kazi, kwa sababu thamani ya kazi aliyokwisha fanya sasa hivi tukisema tuiquantify ni ndogo sana. At least angekuwa amefanya kazi hata ya milioni 100, kwa sababu mkataba wake na bilioni 6.13 bila VAT, lakini kazi aliyofanya ukiipima hata milioni 20, 25 sidhani kwenye BOQ tukisema tu quantify. Kwa hiyo bado anatakiwa aongeze nguvu yake pia wakati anasubiria advance payment, basi awe anafanya kazi ambazo zinaonekana. Kwa mfano kujenga kibanda kile cha mitambo, ila hata akiwa na milioni 10 au milioni 8 anaweza akakamilisha, lakini hajaanza. Ila la exemption anaosema, sisi tulimwandikia barua mara kadhaa ya kumuomba tuletee invoice ili tu process. Mpaka sasa hivi ni invoice pekee ya cement ndiyo aliyoleta ambayo iko complete, nyingine hajazikamilisha. Kwa hiyo na hiyo ya cement tulishakamilisha sisi kwenye mfumo. Kwa hiyo hilo ni la kwake, na angekuwa mkurugenzi wake nimekuwa nikumkumbusha mara kwa mara na barua zipo za kumwambia alete invoice ili tufanye kazi.
Nyinyi kazi imewashinda. Sisi umesema exemption ya VAT. Anasema anawapigia simu, leteni hizo invoice, hamleti. Mnataka wafanyeje? Habari zenu ninazo kwamba nyinyi mnasumbua kwenye huu mradi. Sasa mtuambie, mnataka kufanya mradi au hamtaki kufanya mradi?
Nataka kufanya mradi.
Mnataka kufanya mradi, mbona mna nani mnaleta usumbufu? Kweli kabisa nyinyi hamna hela ya kufanya kazi. Unatenda mradi wa bilioni 6. Wa bilioni 6 huna hela ya kufanya kazi. Kwamba advance payment imechelewa mnashindwa kufanya kazi. Mwenzenu wa Isongole tulimfukuza. Na nyinyi tutawafukuza. Kama hamwezi kazi tutawafukuza. Jamani, mmeambiwa halmashauri upatikanaji wa maji ni asilimia 30 na ngapi?
Na nne.
34 katika 100. Serikali imeleta bilioni 6 kwa ajili ya kufanya hii shughuli hapa. Tena nyinyi mnaweza kusumbua. Wanaohitaji kazi ni wengi. Sasa mchangamke. Ndani meneja, ndani ya mwezi mmoja kama hawajaonyesha progress, muondoeni huyu. Hatusaidii. Ndani ya mwezi mmoja. Maana nyinyi hamuaminiki, hata mkapewa material kule mkaja mkafanya kazi, hamuaminiki. Kweli kabisa hamna hela kufanya kazi.
Sasa tutawaleta watu wengine ambao wana hela ya kufanya kazi.
Unajua
Unasemaje mkurugenzi?
wewe yaani wewe kwa sababu ni msimamizi atakuwa anakuangalia tu hivi, lakini
Atoke hapa akamwambia mwenyewe, si hayupo mwenyewe.
Na tulimwandikia barua mkurugenzi mwenyewe aje, lakini hajafika, ila barua tulimuita aje kabla ya ziara hii, tulishamtaarifu mapema kwa barua.
mwenyewe aitwe, mkurugenzi mwenyewe aitwe.
Ulishamwambia hajafika.
Ndio.
Umeona changamoto hiyo? Sasa muandikieni barua, mwambieni Jumatatu aje ofisi ya mkuu wa mkoa.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Jumatatu aje ofisi ya mkuu wa mkoa. Sasa asipokuja na hapo, tutajua nini cha kufanya. Mbona vitu ni vidogo? Mkandarasi wa Kitanzania umepewa mradi wa Watanzania wenzio wa kuamua wapate maji. Tena unaanza kusumbua, utaanza kufuatiliana, utafikiri kitu gani? Jumatatu aje ofisini.
Sawa.
Mkuu wa mkoa atakuwa akimsubiri pale. Sasa akaidi tena. Tutakutania wakati mwingine.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.